Unajua ukitazama mkoa wa Tabora ni mkoa ambao kidogo umekuwa hauna kumbukumbu nzuri au historia nzuri sana na timu kwenye ligi kuu.
Yeah. Yeah.
Last time out unahitaji Mirambo ukiwa unazungumzia ambayo yenyewe ilishuka mwaka 2000 back then, muda mrefu wakakaa takriban kama miaka 13, 2013 14 tunakumbuka wakawa wamepandisha timu ya Rhino Rangers ambao na wenyewe walidumu msimu mmoja tu wakashuka tena.
Yeah. Mm.
Imepita miaka 10 tena baadaye wanaenda kuipata Kitayose ambayo inakuja kuwawakilisha. Alafu sasa zinapotokea sintofahamu za aina hii, unaona ni kwa nini sasa hata wadau, wapenzi, viongozi pia kutoka kwenye mji wa Tabora wamekuwa wakijaribu kupambania ili, kwa sababu ni kitu ambacho wanakikosa kwa muda mrefu, wamewekeza nguvu nyingi. Kwa hiyo zinapokuja taarifa nyingine za tofauti, unaona kabisa wanayo kila sababu ya kuhakikisha kwamba wana stand out na kupambania kile ambacho wanaamini kwamba kina deserve kwao.
Haya, yote hayo mwanamichezo, ni kwamba mambo bado ni mazuri sana. JKT Tanzania hao ligi kuu Tanzania bara, Kitayose FC hao ligi kuu Tanzania bara. Kubwa ambalo tunataraji kwenda kuviona hivyo vilabu katika msimu wa 22, 23, 24 ni kwenda kupeleka changamoto nyingine kabisa kwa vilabu ambavyo tayari walikuwa katika ligi ya Tanzania bara. Tunakwenda kutazama kwa uzuri kabisa mwanamichezo. Pamba kama ambavyo nimekwambia yeye atakwenda kucheza playoff na Mashujaa FC, lakini pia mbali na hivyo, mara baada ya kutazama hizo timu ambazo zinapanda ligi kuu Tanzania bara, kumbuka pia kuna timu ambazo zinacheza playoff kujinasua kuto kushuka daraja, yani kwenda kucheza kule First League na kuendelea kusalia kujikita pale pale katika championship msimu ambao unafuata ama msimu ambao ni ujao wa 23 na 24, na timu ya African Sport, Pan Africans, Green Warriors FC pamoja na Kokpo, hawa wenyewe watakwenda kucheza playoff kwa ajili ya kuzisaidia ama kwa ajili ya kutafuta karata yao ya kuendelea kusalia katika championship katika msimu ambao unafuata zaidi. Biashara United hayupo. Kazi ni nzuri sana, na ukitazama katika siku ile ya Jumamosi jinsi gani ambavyo walifanikiwa kucheza mchezo mzuri licha ya kutokuwa na hali nzuri katika klabu yao.
Mm. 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 Bahati kubwa sana na juhudi hizi zimefanywa mwishoni. Naweza nikawapongeza jopo kubwa la viongozi ambao wameweza kuikamata biashara licha ya changamoto kubwa ambazo wanakutana nazo ambazo zilikuwa zinawahusu wao nje ya uwanja, kushindwa kutimiza stahiki au vitu vya msingi ambavyo wachezaji wanatakiwa kuwa navyo. Kimojawapo ni kukaa kempu, usafiri kuelekea katika mikoa ambayo huenda Ndanda walishindwa na hii ilikuwa ni wazi kwamba usafiri kwao ilikuwa changamoto, na hata pia wachezaji walikuwa wanakosa yale mahitaji ya msingi ambayo yanawafanya wao kuweza kunoa viwango vyao na kuconcentrate katika mchezo husika ambao inaweza kuwasaidia timu kubakia katika level ya championship na kutokucheza playoff. Kwa hiyo nadhani viongozi waanze kwanza kupongezwa kabla hata ya wachezaji, kwa sababu kama wachezaji wangeweza kunyonyoa mikono juu na kusema kwamba na sisi tumeshindwa kama ambavyo wameshindwa watu wengine, kina Ndanda walijitoa wazi, na hata African Sports nao pia walikuwa wanaongea wazi kwamba kuna shida ambayo inawakumba klabu yao, ni issue kubwa, ni pia ni uchumi, kukosa wadhamini, kukosa mtu ambaye anasimama na kuishika klabu kwa ajili ya uendeshaji, klabu kwa ajili ya kuboresha. Hii ni changamoto ambayo inakuvikumba vilabu vingi kutoka championship. Kwa hiyo nadhani viongozi ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa kuipambania klabu ndio pongezi inatakiwa wakutana nayo kabla hata wachezaji ambao wameenda kuisaidia timu kupata alama tatu ambazo zimewafanya wao kuondoka katika ile zono ya kucheza playoff na kubaki katika zono ambayo itawahakikishia msimu unaokuja kutocheza mchezo wote zaidi ya kusubiri ligi kuu ya championship kuweza kuanza.
Unajua mkwaju Kokpo alikuwa tayari wameshajinusuru katika hii danger zone, lakini Transit wamekuja kuharibia wenzao shughuli, wamekuja kuharibu shughuli kabisa,
Naam. Yeah.
Ndio wamekaa juu yao nafasi ya 10.
Wamelimwaga.
wamekuja kukaa pale juu yao katika nafasi ya 10. Kumbuka kwamba Kokpo ya Mwalimu Faisal Hau alikuwa katika nafasi ya 10 pale, na alikuwa tayari ameshakusha kujiondoa ama kujinusuru katika hii hatari ambayo ndo anakwenda kucheza sasa playoff.
Yeah. Yes. Amedumbukia. Yeah. Naam, ndo maana huwa tunasema kwamba huwa kuna kauli moja maarufu kwamba it's not over till it's over.
Until it's over.